Nani? Ni mimi. Nani? Ni mimi. Je, suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatufundisha nini kuhusu jambo kama hili? Katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda mbinguni akaulizwa wakati Jibril alipoingia fika samau dunia, akaulizwa akaambiwa man hadha, akasema Jibril, akasema Jibril, akaambiwa man maak, akasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha uli mbingu wa pili na mbingu wa tatu, ni hivyo. Kwa hivyo yaonyesha kwamba yafaa sisi tuseme jina letu. Kuna hadithi Abi Dhar anasema nimetokea usiku siku moja, faidha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamshi wahdahu faja'altu amshi fi dhilli alqamar. Mtume alikuwa yatembea sallallahu alaihi wasallam atembea peke yake, na mimi Abu Dhar asema atembea katika kivuli cha mwezi. Kisha akasema akaangalia upande wangu akaniona, akasema man hadha, na mimi nikamjibu Abu Dhar, nikasema ni Abu Dhar. Na hii hadithi ni muttafaqun alayhi. Kuna hadithi nyingine iliyosimuliwa na Ummu Hani radhiallahu anha akasema nimeenda kwa Mtume na yeye sallallahu alaihi wasallam yooga, Fatima yuwa mstiri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man hadhihi, huu ni nani nilipoingia? Faqultu ana Ummu Hani, mimi ni Ummu Hani, nikamjibu hivyo. Muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim. Hii onyesha kwamba sisi haifai tusema mimi mimi. Na katika hadithi nyingine ambayo ilitajwa katika Bukhari na Muslim muttafaqun alayhi, amesimulia Jabir radhiallahu anhu akasema ataitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam fadaqaqtu albaba, nikaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam nikagongea mlango. Faqala, akasema man hadha, nani huu? Faqultu, nikasema ana, mimi. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ana ana, mimi mimi. Kaannahu karihaha, ni kama yeye hakupenda. Muttafaqun alayhi.